Francis, God bless you. Kitu ambacho umekichagua kwenda kukifanya ndoa ni jambo jema. Mambo manne ambayo kila mume hana budi kuyafahamu kuhusu mwanamke. Maandiko yanasema apataye mke amepata kitu chema, naye amepata kibali. Kwa utakuja kugundua, naomba nikupe secret, nikupe siri ambayo wanaume wengi hawajui. Unaweza ukafanikiwa kwenye kazi, biashara na maeneo mengine, lakini kuna baraka ambayo huwezi kuwa nayo kabla hujaoa. Na mwanamke unayempata kwenye maisha ana mambo mawili, anaweza akaja kama a blessing au anaweza akaja kama a curse. Mwanamke anayekuja kwenye maisha yako, kama umemtafuta vizuri ukiongozwa na Mungu, Francis, anakuja kama a baraka na utabarikiwa kwenye maisha yako. Lakini kama umeenda chocho ukakutana na ubavu wa mtu mwingine, maana kuna wengine tunaishi na ubavu wa mtu mwingine, maana unajua kabisa sema akatukupa kufanana naye, unashangaa kwenye vitu vyote hamfanani. Ukikutana na huyo, huyo amekuja sio kama blessing. Apataye mke apata kitu chema, naye apata kibali. Kibali definition yake nini? Breakthrough. Maana yake everything you do with her prosper. Ndio maana ya breakthrough. Na wale ambao mmekaa vizuri na mke na mume, utakuja kugundua kuna vitu ambavyo mkigombana haviendi, hata vingine, alafu mkisa kupatana vinakwenda. Ila wale ambao mnajua uko na wrong person, unashangaa usipomshirikisha vitu ndio vinafanikiwa. Mkiboana naye ndio vitu vinatiki. Ujue hapo. Francis, unakwenda kwenye ndoa, jambo jema sana ulilochagua. Mungu akubariki sana. Natumaini unaenda kwenye ndoa kwa sababu ya companionship, unaenda kwa sababu unatamani upate mtu wa kukaa naye kwenye maisha. Uendi kwa sababu Waswahili wasemaga jiko. I hate that. Umepata jiko. No, no, no. A woman is not a jiko. It's more than that. Juzi nilipost nikasema hivi, kati ya kosa ambalo wanaume wengi tunafanya ni kumwangalia mke wako na kumtambua mke wako kama mke peke yake. Francis, ukienda ukamtambua Lilian kama a wife only, utakuwa umefanya kosa kubwa sana. Kwa sababu ukimtambua mke wako, na uzuri tuna wanaume tuko hapa kadhaa, ukimfahamu mke wako kama mke peke yake, utaishia kufurahia chakula chake na kukupasia nguo na kukufulia na kulala naye. Lakini unashindwa kujua kumbe huyo mke angeweza kuja kama msaidizi, muombezi wako, anafunga na kuomba kwa ajili yako. Anaweza kuwa baraka kwako na watoto wako. Anaweza kuwa mkumbushaji wako, anaweza kuwa msaidizi wako, backup yako. Naomba niwaambie, kati ya vitu ambavyo sisi wanaume tunavihitaji sana ili kuishi muda mrefu ni wanawake wazuri kwetu. Na ndio maana utakuja kugundua, nenda kwenye familia nyingi sana, mwanamke akifariki mwanaume akae muda mrefu. Wangapi wamewahi kuona hilo jambo? Mmewahi kuona hilo jambo? Nenda kwenye familia ambazo mama ndio alifariki mwanzoni, utakuja kugundua baba hachukui muda. Na kama akichukua muda, angalia magonjwa yake: kibofu, kidney, diabetic, moyo, mifupa, liver. Kwa nini? Hayo yote yanaitwa stress related diseases. Ni magonjwa ya stress. Lakini nenda kwenye familia ambazo baba aliwahi kufariki. Wale ambao mwenye mama mnawajua. Mama ananawiri. Mama anaishi vizuri. Yaani mama maisha yanabadilika ghafla, ujue mwamba kasepa. Mwamba alikuwa msumbufu. Hello. Ujue mwamba alikuwa nini? Msumbufu. Nilienda Kigamboni kipindi fulani kuongea na wajane, nikagundua kumbe sio kila mjane anasikitika. Naomba niwaambie ukweli, not every widow complains. Nilienda kuzungumza na wajane kama 1000 Kigamboni, kama wa kanisa moja. Kabla hawajanikaribisha kusimama, wakaniambia, Dr. Chris, kabla hujasimama, kama umeandaa ujumbe wa kututia moyo, kutuambia Mungu ni mume wa, badilisha. Badilisha ujumbe. Na kiukweli nilikuwa nimeandaa ujumbe huo huo. Wakaniambia, tumekukaribisha hapa, tuko kwenye 5 star hotel. Wakati jamaa walikuwa wapo, tuko nao. Tulikuwa hatuji sisi beach. Tupe ujumbe wa namna gani tunatumia hela, namna gani tuna save, namna gani tunatunza watoto fresh. Mambo ya kututia moyo achana. Sasa hivi tuko vizuri.
Nikasema Mungu wangu. Francis, katika wote tulioko hapa tunakuangalia katika makundi mawili. Unaenda kuoa, Lilian anakusubiri unakwenda kuwa mume. Tulioko hapa tuko makundi mawili tunakutazama. Wako ambao wanakuangalia wanasema huyu jamaa amechagua kundi jema sana. Huyu jamaa anaenda kufanikiwa. Huyu jamaa anavuka level fulani ya maisha. Kuna watu wako hapa wanakutamania, yani wanaona Mungu akubariki sana. Ila nakuhakikishia kuna watu walioko hapa ambao ndio wengi. Wanakuangalia wanasema huyu dogo. Angejua anakoenda huyu dogo. Yaani kuna watu wako hapa yani hawajaja kwa sababu ya kukusupport kwamba unaenda kuoa. Wako tumechanga sisi tunakula tuondoke. Dogo ajua anachokiendea huyu dogo. Angejua. Hao ndio wengi. Lakini naomba nikwambie, ajali ya basi inavyotokea haizuii watu wengine kupanda basi. Watu wengine wanavyosema ndoa ni ndoano, ya kwako ukikaa vizuri inaweza ikawa baraka kwa watu wengine, na wengine wakaiona ya kwako wakamtukuza Mungu. Kushindwa kwa ndoa ya wazazi wako, kushindwa kwa ndoa ya ndugu zako na ukoo wako haimaanishi ya kwako lazima ishindwe. Nafahamu wengine tumetoka kwenye familia ambazo kila ndoa unaiona na unaiona ya kwako inaning'inia kwenye uzi kwamba naomba nikwambie, ukiamua kukaa na vizuri na Mungu, everything is possible, including kusimama kwa ndoa yako.